Matatizo mengi. Nyinyi mmekuja kutafuta mbegu hapa, ndio mimi najua, lakini kule nyumbani pia mnajua watoto wamefukuzwa, hawajalipiwa karo, na serikali nasema elimu ya secondary sio ya malipo. Hata ile pesa kidogo ambayo kaunti tunatoa kupeana kwa basari, wametukataza, wamesema kwamba hautakani kulipa basari. And yet watoto wetu wako nyumbani, walimu wanafukuza watoto kila siku, wako kwa barabara kwenda kutafuta karo. Kweli ama uongo? Mheshimiwa Rais, mimi nakwambia kama gavana wa Trans Nzoia, haya mambo utakana kuelezwa na wabunge, lakini kwa sababu wabunge wote wakiongozwa na kiranja wangu wa Azimio Raila, wote wameingia kwa serikali, hakuna mtu anaongea kwa niaba ya wananchi. Mimi nimeamua nitaongea kwa niaba ya wananchi. Watu wetu watendewe tu haki. Wananchi wa kawaida hataki mambo mingi, bora tukuwe na chakula, mtoto asome, tukuwe na afya. Baada ya mtoto kusoma apate kazi bila mapendeleo, si ndio? Ili sisi wote tufurahie taifa la Kenya kama Wakenya na tupewe uzalendo kamili. Nchi yetu ya Kenya imekuwa inaongozwa na watu wachache tangu tupate uhuru. Wanakaa chini, huyu atakuwa rais, huyu atakuwa deputy, huyu atakuwa rais. Ni karibu watu sita tu. Hawa majamaa wote ambao wako mbele saa hizi, labda Kindiki ndio mgeni peke yake, hao wengine wote tunawajua ama hatuwajui? Sasa nini kipi watatufanyia ili taifa la Kenya libadilike?